Ikiwa leo ni Februari 28 mwaka ni 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuendelea na mfululizo wa mwongozo wa kujifunza Biblia na tunaenda kuliangazia siku ya Jumatano katika somo la 9 la robo ya kwanza ya mwaka 2024. Usomaji wa Biblia ni Yeremia 31 na somo la leo linasema Mfalme wa milele mwenye uweza usio kifani. Mwandishi anaanza kwa kusema soma Zaburi sura ya pili, Zaburi ya 110 aya kwanza hadi ya 3, Zaburi 89 aya 4, aya 13 hadi ya 17 na Zaburi 110 aya ya kwanza, ya pili, ya 5 na ya 6. Mafungu haya yanatufundisha nini kuhusu Kristo kama mfalme? Kuelezewa kwa Mungu kama Baba wa Masihi kunaelekeza katika kutawazwa kwa mfalme wakati mfalme alipoasiliwa katika agano la Mungu. Zaburi 2 aya 7, Zaburi 89 aya 26 hadi 28. Zaburi sura ya pili aya 7 inatabiri ufufuo wa Kristo na kutukuzwa kama mapambazuko ya agano jipya la milele na ukuhani wa kifalme wa Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya 33 hadi 39, Waebrania sura ya kwanza aya 5 na Waebrania sura ya 5 aya 5. Masihi anaketi mkono wa kuume wa Mungu kama mtu ambaye ana heshima na mamlaka isiyo na kifani. Zaburi 110 aya kwanza na Matendo ya Mitume sura ya 7 aya 55 na 56. Zaidi ya hayo, uhusiano kati ya Bwana na mtiwa mafuta, yaani Masihi, hata unaashiria nia ya kumtambulisha huyu Masihi wa uzao wa Daudi kama Bwana mwenyewe. Ikiwa yeye aketie upande wa kuume ni Bwana, basi Bwana ndiye Masihi, kwa kuwa wa pili pia anaonekana upande wa kuume. Tazama Zaburi 110 aya kwanza na ile aya 5. Mwishowe, Kristo atakuwa na ushindi kamili juu ya adui zake, kuwafanya maadui kuwa chini ya miguu yako. Ni taswira inayoakisi desturi ya ufalme wa Mashariki ya karibu ya kale kuweka miguu yao kwenye shingo za adui zao walipowashinda ili kudhihirisha utawala kamili juu yao. Hata hivyo, fimbo ya Kristo hapa si chombo cha kutia hofu. Zaburi sura ya pili aya 9 na Zaburi 110 aya 2. Fimbo, yaani gongo, awali ilishikwa na viongozi wa kikabila kama alama ya kabila. Hesabu sura ya 17 ya pili hadi ya 10. Fimbo ya Kristo inatoka Sayuni kwa sababu anawakilisha watu wa Sayuni. Fimbo yake ni ishara ya hukumu ya kiungu ambayo inakomesha utawala wa uovu na kuelezea utawala wa Kristo usio kifani. Ufunuo sura ya pili aya 27 na Ufunuo sura ya 12 aya 5. Hata wafalme waovu wanapewa nafasi ya kutubu na kujitiisha kwa Masihi. Zaburi sura ya pili aya 10 hadi ya 12. Ufafanuzi mmoja wa wazi wa ushindi wa mwisho wa Kristo unapatikana katika mandhari ya kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili katika Danieli sura ya 7, inayoonyesha kwamba baada ya watakatifu wake aliye juu kupewa hukumu, Danieli 7:22, ufalme wake unaanzishwa na ufalme wake ni ufalme wa milele. Inapatikana katika Danieli sura ya 7 aya 27. Kwa sababu ya msalaba, ahadi ya ufalme inathibitishwa. Baraka imeahidiwa kwa wote wanaomtumaini mfalme na watu wanaofurahi katika utawala wa enzi kuu na wa haki wa Masihi. Zaburi sura ya pili aya 12, Zaburi 89 aya 15 hadi ya 17. Inapendeza kiasi gani kujua kwamba ndiyo hatimaye wema utaushinda uovu, haki itatendeka na maumivu na mateso vitashindwa milele. Ukweli huu unapaswa kutupaje faraja sasa ambapo kwa mtazamo wa kibinadamu uovu unaonekana kusitawi? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo ilikuwa ni Februari 28, siku ya Jumatano. Somo lilisema Mfalme wa milele mwenye uweza usio kifani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe sasa na hata milele. Amen.